Yangu ni Bidawa Bakari Hamadi kutoka chama cha ACT Wazalendo. Kutokana na utaratibu wa chama katika chaguzi za ngazi zote, mfano kuanzia tawi, mkoa, jimbo na taifa, wanawake tunaonekana kwamba tumepewa sehemu ambazo tuna fursa za kuingia katika hizo taratibu. Kuna fursa ambazo ilani yetu ya uchaguzi imetuwekea especially wanawake kwamba hizi tupite kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya jimbo na ya tawi pia. Na hatukunyimwa fursa kwamba tusichague kama mwenyekiti wa mkoa au katibu wa mkoa au mwenyekiti wa tawi au katibu wa jimbo kadhalika. Lakini kwa kuwa labda ni uoga tu wa wanawake sababu ya uzoefu wa hii sehemu ya uongozi, lakini chama chetu bado hakija tunyima kwamba lazima tusiingie. Chama chetu hichi kipya ACT Wazalendo, kwa sababu na baada ya mafunzo haya tumepata mwamko zaidi kwamba tutashauri ndani ya chama chetu kwamba wanawake watupe vipaumbele zaidi, kuanzia mikutano mikuu, na nafasi hizi za uwakilishi wa bunge na wawakilishi wa majimbo, namna gani tutawahamasisha wanawake waweze kujitokeza ili wagombee hizi nafasi bila woga, ikionekana kwamba ni haki ya kila mtu kugombea nafasi ambayo anahitaji. Lakini pia tulikuwa tuna maombi kwamba vyama vina utaratibu wao wa uteuzi, sababu kuna taratibu fulani, maana kuna kila chama kina masharti yake, kinaweka huu michujo urasimu wa kuwapata hawa wagombea. Anaweza mwanamke akatoka vizuri kwenye jimbo, lakini baraza kuu kawa kuna mchujo fulani, lakini kisha kuwa vyama vitawekewa kanuni maalum za kwamba lazima ikiwa jimbo katika mkoa kuna majimbo matano au wilaya ina majimbo matano au sita, majimbo matatu lazima yachukuliwe ni wanawake. Basi wanawake wanaweza wakapata fursa nyingi na wakaweza kuingia katika vyombo vya maamuzi wakatetea haki za wanawake zaidi. Lakini kama tutaachiwa hii mifumo ambayo vyama vipo huko, ukifika kwenye michujo itakuwa ndio hivyo hivyo.
Na pengine unatoa neno gani kwa PEGAO ambao wameandaa mafunzo haya katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kufuatilia na kuhakikisha vyama vya siasa vinazingatia kutoa nafasi za kwa wanawake katika nafasi za uongozi?
Mimi kwanza nashauri kwamba PAGAO endelee kuendelea kutoa ya mafunzo kwa viongozi wa vyama vyetu vya siasa ili kuwapa upeo wa kwa mwanamke naye anaweza akapewa hizi nafasi za uongozi. Alafu waweze kuondosha, yani na wao washauri serikali kwamba wawekewe hasa kwamba lazima vyama viwe na utaratibu ufuatao. Sawa, wasiachiwe tu wakapanga kanuni zao wenyewe wanazotaka wao. Iwe ni kama ni mfano wa sheria katika katiba ya au ingizo katika katiba zao za vyama.